Nakumbuka msemo wako mmoja ule, mtoto mdogo yake ni nepi yoyo. Unaukumbuka?
Toto mdogo yake mina piojo. Toto mdogo yake mina piojo. Toto mdogo yake mina piojo. Ile michezo anaoicheza Azamu Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo.
Hapo hapo, hapo hapo.
Maiki tatu, maiki tatu, maiki tatu, maiki.
Mtoto mdogo, ukizungumzia mtoto mdogo yake ni nepi. Azamu wamemfanya Yanga mtoto mdogo. Wamekuja kuchukua Feisal.
Hilo swala la Feisal alikuhusu na alikufai. Na ndio maana nikakuonesha nikamwambia angalia hizi maiki zako. Hii ndio naenda kumsilibisha Azam FC.
Anaenda kufa tatu.
Ndio nishakwambia. Hii ndio ishara yake. Umeelewa?
Tofauti ya ushindi wa leo, kuna mtu anaitwa Feisal Salum ambaye yeye ni chachu ya ushindi wa Yanga tangu season inaanza. Tunakubaliana tukubaliane?
Mimi nikuulize swali. Kwani Feisal ni nembo ya Yanga au yeye ni mchezaji tu?
Feisal ni mchezaji ambaye ameipa matokeo mazuri Yanga.
Matokeo lazima ipe mchezaji kwa sababu mchezaji unaposajiliwa ni kazi yako lazima uifanye na uitumikie klabu, hiyo ndo kazi yako wewe ya umuhimu wako wewe. Angekuwa labda kabandua nembo kaondoka nayo ningesema kwetu ungesikitika. Lakini kwamba nembo hajabandua. Afu hayo maneno yenu tu mnazungumza.
Kwa mshikaji bado yupo.
Bado. Unauliza jibu, unauliza swali.
Yupo. Azam hana hela kabisa ya kumchukua Feisal.
Unauliza jibu, unauliza. Sijui nikuulize wewe. Na nikuulize wewe ambao unamtaja Feisal.
Ameaga kabisa.
Sababu wewe ungeniuliza kuhusiana na game ya leo nikujibu, tusiulize habari za Feisal.
Ameaga.
Mimi sio msemaji na wala sio kiongozi.
Wewe ni shabiki.
Mimi ni mshabiki, ni mwanachama wa Dar es Salaam Africans.
Kwa mchezaji yoyote aende.
Niulize tu kwamba vipi game ya leo inakuwaje, nini
Atatetema Feisal hayupo.
unauliza jibu, unauliza swali.
Mechi ya kwanza
Kwani ngoja nikuulize swali, kwani hata Feisal alikuwa hayupo atetemi?
mechi ya kwanza Yanga kupoteza, Feisal alikuwa nje dhidi ya IF.
Sawa. Feisal alivyokuwa hayupo yeye Mayele atetemi?
Anatetema.
Sasa kumbe unauliza nini? Mimi nimekwambia leo itakiwa unijibu swali vipi ngapi?
Feisal. Kwa maana yake pengo la Feisal hakuna.
Nimekuuliza, usiniulize swala la Feisal, niulize kwamba ushindi wa leo huyu atatupia ngapi, nikupe jibu kwamba atatupia mbili au moja au ngapi au na kadhalika.
Kwa maana yake mfungaji ni Mayele peke yake.
Sio yeye peke yake, wako wengi. Wako wachezaji wengi, ila kwa sababu yeye striker ni kazi yake, ni ile wajibu wake, lazima afuate wajibu ambao alosajiliwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans. Unajua striker ndio tegemezi ambao la mbele, ambaye mchezaji haina yote, hata yule mwingine atakayekosa hana kulaumiwa wala kufanyeje. Umeelewa? Kutokana striker ni Mayele, na maana kwamba yeye kazi yake kaja hapa Tanzania kuja kufunga, ili aonyeshe nia kwamba mimi nimekuja kupambana na mjue kwamba uwezo nao na nia naye. Kwa hiyo usiniambie kwamba eti kwamba yani Mayele kufunga na maana wengine washindwe kufunga, kwani hata Mayele kufunga wengine alikuwa afungi? Sasa alikuwa anafunga.
Feisal alifunga mechi hiyo.
Hiyo usiniulize habari za Feisal, niulize habari za mechi za leo zinakuwaje.
Bwana ndugu yangu.
Mayele lazima ateteme, tunatetema.
Kwa nini unakwepa lisolo la Feisal?
Feisal si mchezaji wetu. Kwani Feisal mchezaji nani?
Ameaga jana.
Ameaga amekuaga nani?
Ameaga mashabiki.
Ulisikia kwa nani?
Mwenyewe kaposti.
Kiongozi gani mtamka kwamba amehama?
Mwenyewe kaposti ameaga.
Nani kaposti kwamba amehama kwa post ipo ushaikuiona.
Nikuonyeshe.
Nini unionyeshe ili iweje?
Kwa nini mnakimbia hili swali?
Sisi ndio nyanga yetu tunajua kwamba Feisal yuko wapi. Sisi sasa kwa taarifa yako sikupi siri na yote kuhusiana na Feisal.
Kumbe yupo mshikaji.
Unauliza jibu swali. Wewe niulize kwamba inakuwaje kuhusiana na game ya leo.
Kumbe yupo.
Goli tatu.
Mimi nashangaa Azam wana jeuri gani?
Wewe niulize kwamba tutafanyeje? Je, Feisal tutamweka leo, tutampanga, tutafanyeje? Umeelewa? Hii ndio formation ya kuniuliza. Yaani leo nakwambia mbele ya Mwenyezi Mungu nimemkosa Azam sisi na goli tatu. Kwa sababu nia naye, sababu naye. Kutokana hawezi kunisumbua mtoto kama yule. Siwezi kusuluhu nao mechi ya kwanza nikasuluhu nao 2-2. Sababu kama ukiona timu kwamba kipindi cha kwanza yule amepata matokeo magoli mawili, cha pili nikamsilimisha goli mbili, ina maana timu ambayo inoshinda kipindi cha pili ina maana ndio ina uwezo mkubwa tofauti na ambayo alioanza. Kwa hiyo nimuonyeshe kwamba Azam kipindi kile cha kwanza tucheza mechi ya kwanza kwamba ile tunafuta tunaweka pembeni. Hii tunaenda sasa kwenye kutafuta ile kikombe. Kule kutafuta
Wanasema timu ikiwa wachezaji, timu inapokuwa nyumbani inakuwa na advantage ya kushinda.
kwenye kutafuta ubingwa, kutafuta ubingwa. Nikupe taarifa na nikwambie kwamba mzunguko wa pili sitomwachia kiumbe aina chochote ambacho kinashiriki ligi kuu NBC Tanzania bara.
Azam yuko nyumbani leo.
Sawa, na hususani Azam Federation sitomwacha kiumbe aina yoyote ambao anashiriki mashindano ya ligi kuu ya NBC. Hiyo mzunguko wa pili unakuja nao, nimekuja kivingine na umeona kabisa.
Dadake yule mwenye mkia.
Kasoro yangu imeonekana, nikaachana naye. Hii tunaganga awamu ya pili, hii kutafuta ubingwa, kutafuta heshima na hekima. Kwa hiyo Azam ajitayarishe akoge wimbi la magoli.
Na Mayele lazima ateteme.
Anacheua pilau lake leo saa 2:15. Pilau inasema linarudi kule. Linarudi chini, linarudi.
Anapiga simu.
Yaani leo ninachokuambia pilau linarudi. Kwa hiyo ndio cha kuniuliza, usiniulize habari zingine.
Chuma ngapi anakufa Azam leo?
Kwani maiki ziko ngapi?
Tatu.
Tatu ndio hivyo, ndio hivyo ulivyoona, ndio jibu lake.
Azam yuko nyumbani leo.
Kama anavyoshika nafasi ya tatu basi ndio hii.
Yuko nyumbani leo.
Nyumbani uwanja wake huo. Wewe uwanja wake umesikia umeandikwa Azam Complex. Umeandikwaje? Huu uwanja wa Yanga. Yeye kajipendekeza tu. Kwa sasa anatafuta capital money. Yeye atafuta pesa. Mimi tafuta kumkongoja.
Atafuta tumchangie kwa wingi. Kutafuta baada ya mechi.
Umtafute nani? Jitafute mwenyewe, utanikimbia.
Mtoto mdogo?
Toto lele lile lele lile oh, oh, papa. Asila ya nini oh, papa? Wataka kuniua bure papa. We una mizako Msimbazi, mimi na vijana wangu Jangwani, so chukia nini kati yangu mimi na kwi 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 Azamu wanafungwa we kwi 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 leo hataria we kwi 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 asitufate tena we bye bye.
Jua kulitokea kamtindo au kanamna au kastaili, kila tukiwa tunaelekea kwenye dabi litaibuka jambo fulani. Kama mnakumbuka kipindi kile tunaelekea kwenye ngao ya jamii, likaibuka swala la Mayele, sijui anaenda Kaizer Chiefs, sijui kachukuliwa na nani. Tukaja tukaenda Simba na Yanga mzunguko ule wa kwanza, mara wao sisi ki kaenda kwao, arudi huyo, si nini, maneno kibao kibao. Lakini yote kwa yote niwaambie tu mashabiki wenzangu Young Africans, tusubiri baada ya game ya leo, hayo mambo mengine tutaona, je, ataendelea au ndio atakuwa kama yale akina Fiston Mayele, Aziz Ki, nani huyu tuliambiwaga sijui kipindi kile anasema eti Aucho anaenda Simba. Aliendaga Simba. Alienda?
Hajaenda.
Sasa ulikuwa unakataa nini?
Miongoni mwa mashabiki ambao waliposti video ya Feisal ni wewe Kigelegele.
Mimi niliposti ile video, niliposti kuwaambia watu kwamba hii clip wakati anazungumza alikuwa siku hiyo yupo Insta live.
Ndio.
Wakati akiwa Insta live kuna shabiki akawa amemuuliza una mstakabali gani kuhusu kiwango chako na kuhusu kwenda mbele au ndo ndoto zako zitaishia hapo hapo kuchezea Young Africans? Ndipo akawa amejibu yale maneno. Sisi wachezaji sisi hatuna timu, ili tunafanya kazi tu. Ikitokea kama kuna timu ni nje ya nchi au ndani ya nchi, maana tunacheza pia, tuna maisha, kuna watu nyuma wanatutegemea. Ndivyo alivyojibu. Sasa watu wamekang'ang'ania kale kale, wanakachukua pepe, huyu hapa kaongea lini? Na wewe mwenyewe ukiangalia yale mazingira, hayo ni mazingira ya siku hizi, ya siku mbili tatu haya.
Ni muda mrefu.
Hapana. Ile ilikuwa ni kipindi alikuwa anazungumza kwenye Insta live sijui anasema. Umeona? Kwa hiyo ila mimi niwaambie, yani hawa Azamu nyinyi, Azamu nyinyi kutuchezea sisi akili zetu. Sasa nasubiri baada ya game, alafu ndo tutaka tutaulizana hiyo biashara vipi. Au ndo yatakuwa yale ya kina Aucho, au ndo yatakuwa yale ya kina Aziz Ki, au ndo yatakuwa yale ya kina Mayele.
Kigelegele, kwa upande wako wewe Feisal Salum ni mchezaji wa aina gani?
Feisal ni mchezaji mzuri, hilo nalikiri, na siku zote mimi nilikuwa nikisema haijalishi anacheza kwangu au angekuwa anacheza wapi. Mimi mtu kama anacheza anafanya vizuri mimi nampongeza. Kwani kuna wachezaji wangapi wanafanya vizuri wapo kwenye vilabu ambavyo sio klabu yangu? Ila Feisal kwa kiwango chake yani alikuwa ni mtu wa kipekee, sio kwa Zanzibar tu, sio kwa Zanzibar au kwa Tanzania bara tu. Yani huyu ni kwa Tanzania, yani kwa wachezaji wa ndani. Kiukweli kiwango cha Feisal mtoto Abdalla ukiangalia na age yake, mimi naona kwamba yani labda niwe sijawahi kuona kipindi cha nyuma huko, lakini kwa tangu nianze kulijua soka la Tanzania na wachezaji wake kutokana na age, ukiangalia Feisal mtoto Abdalla kazi anayoifanya, na ndio maana siku zote hata nyinyi mko mkinihoja hapa nawaambia Zanzibar wanajivunia vitu vitatu, wanakuambia wao wana vitu vitatu tu, wana dini, bahari na Feitoto. Dini kwa ajili ya kuabudu, bahari kwa ajili ya kupata kipato, kuvua, na kwenye mambo ya starehe ya burudani nini, Feisal mtoto Abdalla anawapa burudani ya kutosha, ambao ukija hata Tanzania kiukweli Feisal ni mchezaji wa grade ya hali ya juu sana. Kilichokuwa kinatakiwa kama haya yanayoendelea, mimi sina imani kama Feisal kweli anaweza kaenda sijui kwa kina Lambalamba, sijui aende huko kwa sijui nani. Hii issue iko hivi. Hivi wewe kuna nani asiyependa vitu vizuri?
Hakuna asiyependa kitu kizuri, na kizuri kinajionyesha, kizuri kinajiuza, kizuri kinajionyesha chenyewe, na nina imani kwa viongozi wetu pamoja.